Mojawapo tukio ambalo lilivuta hisia za mashabiki wengi sana ni goli lililofungwa la mwisho, goli la tatu kutoka upande wa Raja. Bwana, mambo ni mengi sana lakini tuko naye hapa mfungaji wa goli la mwisho. Mambo vipi?
Mambo poa.
Naitwa nani?
Samir Nassor.
Samir, goli lako limeshangiliwa sana kutoka kuanzia kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Unafikiri nini ambacho kimewafanya hivyo?
Hapana, yani ni ule uwezo ambao ulikuwa nao, alafu cha pili pia wachezaji wenzangu wanaamini kitu fulani ninacho ninavyoingia substitution naenda kufanya kitu fulani. Umeona? Kwa wanaamini uwezo wa mtu fulani na goli lenyewe umeona lilivyotokea, limeenda by move. Umeona? Basi tukaweza kupata goli la tatu na ndio maana nikaenda kushangilia kama tumewalaza, yani imeisha.
Wewe umeanza kushangilia kwamba umewalaza, afu wengine wanasema eti lile jina la Raja lile ndo la kwako eti.
Hapana, sio kweli. Ni kwamba mimi ni mchezaji ambaye nipo Raja kwa muda mrefu sana. Umeona? Na kadri kama miaka 7. Umeona? Toka nimejiunga Raja, toka nimetoka kwetu nimejiunga Raja maskani ya Kariakoo. Umeona? Kwa ni muda sana nilikuwa na hiyo timu. Umeona? Sasa ule uwezo ambao nimefanya na kitu ambacho wachezaji wangu nilikopo nao wanaamini kitu fulani mimi ninacho, ndio maana ikatokea goli la tatu na wenyewe wakapata kufurahi.
Shukrani sana.
Asante.